صلى الإله العظيم على المصطفى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alhadi man istadahu, alwaqi man ittaqahu, alkafi man taharra ridahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan arju biha alfawza yawma alqahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man iqtada wa ihtada bihudahu wa sallam tasliman kathira. Amma ba'd, ikhwata alkiram, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile kumtakia rehma na amani kipenzi chake mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumshukuru Maulana Jalla Jalaluhu kwa neema zake nyingi zisizo idadi wala kifani ambazo ametuneemesha nazo, na hasa hasa juu ya neema kubwa zaidi ambayo ni neematul Islami wa tauhid, kule kutujalia mimi na wewe kuwa katika Waislamu pasi na sisi kumwomba wala kumshauri wewe, hata ukuwepo siku hiyo wala kumwambia Allah mimi nifanye Muislamu, lakini akatuchagua tukawa katika Waislamu na akawacha wengine wengi pasi na kusahau wala kughafilika. Yule dini ile na maajabu yake, yule dini ile na maajabu yake, yule dini maajabu ya kishirikina na maajabu mengine ambayo yamemweka mbali mwanadamu na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukutanisha katika halaka yetu ya tatu katika kuangalia at-tariq ila saada, njia ya kufikia kwenye saada, njia ya kufikia kwenye furaha, njia ya kufikia kwenye mafanikio. Itakuwa ni halaka yetu ya tatu. Katika halaka ile ya pili tuliangalia hali nasu ila hajati ila rusul. Je, watu wana haja ya kutumiwa mitume? Walikuwa wana haja ya kutumiwa mitume alayhi salam? Tuliangalia mengi na tuliangalia machache ambayo alhamdulillah tuliweza kujifunza kitu katika hayo. Ama katika halaka yetu ya tatu leo tutaangalia ataarifu bil Islam, maelezeo au kueleza, kutoa definition nzuri kuhusiana na Uislamu, ili pale unapoulizwa kwa nini hii dini yetu ikaitwa al-Islam, limadha sumiya dinu al-Islam, kwa nini ikaitwa hii dini Uislamu, limadha? Hakika ya dini tofauti tofauti, dini zote ambazo ziko katika kawanda hili la dunia, inna jamia ma fi al-ardi min mukhtalifi diyanat, zote ambazo ziko katika ardhi katika dini tofauti tofauti, qad sumiyat bi asma'iha, zimeitwa kwa majina yake, yani ambavyo yale majina yake, yani zile dini zimeitwa kwa majina yake. Dini zote ambazo ziko katika kawanda la ardhi kama hii, katika dunia hii, sumiyat bi asma'iha, zimeitwa kwa majina yake, majina yao. Nafikiri Wanipata nikisema hivyo? Yani zimeitwa kwa kurelate na kaumu au na jamii fulani au na mtu fulani, zile dini zingine zote. Ima nisbatan ila ismi rajulin khasi, ima jina la dini ile ni nisba, limekuwa related ila ismi rajulin khasin, kwa jina la mtu fulani, mtu makhususi. Yani ile dini imetajwa jina lake kwa kuegemezwa na jina la mtu makhususi, ikawa hiyo dini jina lake imeitwa kulingana na jina la ule mtu. Nafikiri tupatana vizuri hapo. Au ummati muayyana, au kuna dini zingine imeitwa kwa kunasibishwa, kwa kuwa related na umma na qaumu muayyana maalumu. Fanasaraniya ukhidhat ismuha min an-nasara, Nasarania imechukuliwa jina lake hii Nasarania min an-nasara, kutokamana na neno an-nasara. Watasammat al-budhiya ala ismi baniha Budha. Alafu ubudhi, mabudhi wale, tasammat albudhiya, ile ubudhi, ile dini ya Budhi inaitwa lile jina lake ala ismi baniha, kwa jina la yule ambaye ameibuni, ambaye ameijenga, kwa anaitwa Budha. Shaona eh? Kwa hivyo majina ya dini zote katika hili kawanda la dunia, kawanda la ardhi, yameitwa kwa kunasibishwa ima na mtu au kwa jamii fulani, na mfano wa kama haya. Asema washtaharati azaradishtia, dini ya Zaradishti imeitwa hivi. Kwa nini imeitwa hivi dini hii? Imeitwa bihadha lismi, kwa jina hili, lianna muassisaha, kwa sababu muasisi wa dini hii, wahamilu liwaiha, na yule mbebaji wa bendera hii, kana Zaradishti, alikuwa anaitwa Zaradishti. Kwa hivyo hiyo dini nayo ikaitwa Zaradishtia, Uzaradishi, kwa kuwa mwenyewe alikuwa akiitwa Zaradishti. Wakadhalika dhaharat alyahudiya min dhahrani qabilati tu'rafu biyahudha, na ndio hivyo hivyo Uyahudi imedhihirika Uyahudi kutoka kwa kabila, uwepo wa kabila ambayo kanaitwa Yahudha, ikatokamana hapo dini ya Yahudi. Fasumiyati bilyahudia, ikaitwa Uyahudi. Wahalima jana na mfano wa haya. Kwa hivyo nukta yetu ya kwanza tunasema kwamba kabla hatujafanya taaruf kamili ya Uislamu, tumeangalia hizi dini zingine, tukaona kwamba kila dini katika dini zinginezo inaitwa jina lake kwa mnasaba ima wa mtu aloibuni, mtu wa kwanza iliyoileta, ama kaumu au kabila fulani. Masala yako hivi. Naam, illa alislam, isipokuwa dini ya Uislamu peke yake. Tuko pamoja ahibati fillah? Isipokuwa dini ya Uislamu, fa innahu la yantasibu ila rajulin khasin, hainasibishwi na mtu yoyote, Wala jina lake halirelate na mtu yoyote wala kabila yoyote wala kaumu yoyote wala jamii yoyote, lipo hivyo hivyo tu, halirelate na mtu, jamii, kabila. Alislam. Wala ila ummatin biainiha, tumesema wala halinasibishi, sio nisba ya umma fulani hilo jina alislam. Innama yadullu ismuhu ala sifatin khasin, jina alislam laonesha juu ya sifa makhsusu khasatan yatadhamanuha maana kamilat alislam, kalimat alislam, ambayo imekusanya maana ya neno la Uislamu. Wa mimma yadhharu min hadha alismi, na katika yale ambayo yanadhihiri kutokamana kwenye hili jina alislam, yale ambayo yanadhihiri kutokamana kwa hili jina alislamu, annahu ma uniya biijabi hadha dini wa taasisihi rajulun min albashar wa laysa khasan bi ummatin muayyana duna sairi lumam. Naam, asema kwamba wa mimma yadhharu min hadha alismi, na katika yale ambayo yanadhihiri, yanajitokeza kwenye jina, yani jina alislam, annahu ma uniya biijabi hadha dini wa ta'sisihi rajulun min albashar, kwamba hapajakusudiwa kabisa katika uwepo wa dini hii na uasisi wake, hapajakusudiwa mtu katika watu pamoja, rajulun min albashar, mtu yote katika watu. Walaysa khasan bi ummati muayyana, kisha ile jina lenyewe pia halikusudiwa kwamba ni khas, kwamba ni makhsus, ni special kwa umma fulani, duna sairi umam, pasi na umma nyingine. Wa innama ghayatuhu an yatahalla ahlu al-ardi jami'an bi sifati al-islam, lakini kinachodhihiri katika lengo la dini kama hii ya jina hili la al-Islam ni kwamba ni kupamba ahla al-ardhi, watu wa ardhini wote, wanadamu wote, jami'an bisifati al-Islam, kwa sifa ya Uislamu. Fakullu man ittasifa bihadhihi sifa, sasa ikawa kila yule ambaye amesifika kwa sifa kama hii, min ghabiri nasi wa hadhirihim, katika wale ambao wamepita, wa hadhirihim, na wale ambao wapo, fahuwa muslim, basi yeye ni Muislamu, tuko pamoja. Kwa hivyo ikawa hili neno al-Islam limemuenea na limemshika na limemhusu kila aliyepambika na sifa ya Uislamu, ni ghadiri nas, katika wale waliotangulia, kila aliyekuwa na sifa ya Uislamu ya kumwabudu Allah peke yake pasi na kumshirikisha, la ilaha illa Allah, kwamba hapana mola pasi kuabudiwa kwake isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Min ghadiri nas, katika watu waliotangulia, wahadhirihim, na wale ambao wako leo, kila alopambika kwa sifa ya al-Islam fahuwa muslimun, yeye ni Muislamu. Kwa hivyo ni dini ya tangu na tangu, ni jina limemwenea tangu na tangu. Ndio maana katika hadithi yake Mtume sasa asema al-anbiya'u ikhwa wa dinuhum wahid, mitume ni ndugu na dini yao ni moja. Hadithi sahihi yatuthibitishia maneno kama haya, kwa kuwa wao ni ndugu, walikuja na neno lao moja la la ilaha illa Allah, hapana mola pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu.
Tofauti na tashriati zote zingine ambazo Mwenyezi Mungu ametia katika umma hii, katika umma hii haikuwepo, katika umma hii ameondoa. Hawa walikuwa wakiswali kwa namna kwa rakaa kadhaa, walikuwa wakiswali swala kadhaa kwa siku, hawa walikuwa wakifunga hivi, hawa likulli ja'alna shir'atan wa minhaja, kila umma, kila mtume akajaliwa sharia na minhaji. Tofauti ya ibadati ambazo zimekuwa wakati ule, ambazo zimekuwa kwa mtume ule zimekuwa, lakini wakaungwa na la ilaha illa Allah, ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ikawa al-Islam ni jina ambalo halikuhusishwa na mtu wala jamii wala kabila fulani wala kaumu fulani. Allahu akbar. Ikawa kila mwenye kusifika kwa sifa ya al-Islam fahuwa muslimun, basi yeye ataitwa ni Muislamu. Ni kabla ya Mtume Muhammadi mpaka ni baada ya Mtume Muhammadi, yeye atakuwa ataitwa fahuwa muslim, yeye ataitwa ni Muislamu. Naam. Wayakunu musliman kullu man sayatahalla biha fi almustaqbal, na ataitwa ni Muislamu na atakuwa ni Muislamu kila yule ambaye sayatahalla biha fi almustaqbal, atajipamba na sifa hii fi almustaqbal, katika wakati unaokuja. Kwa hivyo wakati uliopita, uliopo na mpaka unaokuja, yule ambaye atakuwa na sifa ya Uislamu fahuwa muslim. Hebu tuende katika hatua ya pili katika taarifu bil Islam, ambayo ni haqiqatul Islam, uhakika wa Uislamu. Min al-ma'lum anna kulla shay'in fi hadha al-kawn munqadun liqaidati muayyana, jambo ambalo ni maalum ambalo linatambulika, anna kulla shay fi hadha al-kawn, kwamba kila kitu katika huu ulimwengu munqadun liqaidati muayyana, kinakwenda kwa kaida, kwa mwelekeo muayyana maalum, wa sunnatan thabita, na sunna yani na desturi ambayo ni thabit, desturi ambayo ni permanent. Fashamsu walqamaru wanujum walardu musakharatun tahta qaidatin muttarida. Ukiangalia jua, mwezi, sayari hizo, ardhi, vyote vimedhalilishwa chini ya mfumo ambao ni thabit, mfumo ambao ni maalum, la qibala laha, ambao haviwezi bilharaka anha walkhuruj alaiha, ambao haviwezi kuepuka mfumo kama ule wala kuutoka mfumo kama ule, walau qaida sha'ra, hata kwa kiasi cha unywele, vile alivyovipangia Mwenyezi Mungu mfumo ule, vitakuwa viumbe vile vinakwenda kwa mfumo ule, wala haviwezi kuukwepa namna alivyopangilia yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata inna al-insana nafsahu, hata hakika ya huyu mwanadamu yeye mwenyewe atakapo nafsi yake itakapoangalia vizuri, tabayyana laka annahu mud'inun lisunani llahi id'anan taman, utaona kwamba huyu mwanadamu pia ananyenyekea lisunani llahi, katika zile ile desturi za Mwenyezi Mungu alizoziweka, id'anan tama, unyenyekevu kamili.
Huyu mwanadamu mwenyewe, wacha viumbe tulivyovitaja katika sayari na ardhi na nini, jua na mwezi, hata huyu mwanadamu atakapoiangalia nafsi yake utamuona kwamba pia amenyenyekea katika desturi aliyoiweka Mwenyezi Mungu, tena unyenyekevu ulio kamili. Kivipi? Tunaona kwamba huyu mwanadamu la yatanafas wala yahisu hajatahu illa ila alma walghadha walnur walharara illa wifqan litaqdiri lilahi Allahu almunazzimu lihayati subhanahu. Huyu mwanadamu yeye mwenyewe hapumui, wala yahisu hajatahu ila almai walghadha, wala hatuhisi haja yake ya maji wala chakula walnur walharara, wala hatuhisi haja yake katika mwangaza, kutaka mwangaza wala joto, ila wifqan litakdiri ilahiyi, ila kwa kuwafikiana na takdiri alivyokadiria Mwenyezi Mungu almunadhimi lihayati, mwenye kupangilia maisha na uhai wa huyu mwanadamu. Watanqadu lihadha ataqdiri jamiu a'dha'ihi, vile vile viungo vyake vyote vinanyenyekea, vinafata takdiri, vinanyenyekea kwa takdiri, yani kwa mpangilio na mkadirio wa Mwenyezi Mungu. Jamii a'dha'ihi, viungo vyake vyote, viungo ulivyo navyo wewe vyote vienda kwa takdiri na mpangilio wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo pale Mwenyezi Mungu anapotaka havikuweza kufanya kazi, alipokataa visifanye kazi viungo havikufanya kazi na anavyo vyote, ndio tukasema kwamba huyo mtu ameparalyze. Nini kuparalyze? Basi vitengezwe, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amekadiria kwamba unavyo na havitofanya kazi, hutowezi hata wewe kuvihisi. Kwa hivyo viungo vile vyenyewe unavyomiliki ama anavyomiliki huyu mwanadamu vyote tankadu lihadha taqdir. Falwadhaif allati tuaddiha hadhihi al-a'dha'u la taqumu biha illa bihasbi ma qarrara Allahu laha. Kwa hivyo zile nyadhifa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amevipa viungo kama vile haviwezi kutekeleza nyadhifa kama zile. Mguu wako hauwezi kutembea, mkono wako hauwezi kutembea, mdomo wako kutembea, illa hasba ma qarrara Allahu la, isipokuwa kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu amevitakia na amevipangia viungo vile vifanye. Kwa hivyo huna kiungo wewe kwa kinachofanya harakati yoyote ila kwa kadari aliyokipangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ukaona wewe una mikono ya wafanyakazi ina harakati, na mwingine ana mikono lakini haifanyi. Wewe ukaona una miguu ya wafanyakazi, una miguu miwili, mwingine anayo lakini haifanyi. Wewe ukajiona una macho, waona, wasoma, watembea, kuna mwingine anayo tena, basi ajabu, naweza muona anayo na yako wazi hivi, lakini yeye ashikia bakora ile ya kipofu. Mwenyezi Mungu atupe afya ya viungo vyetu na atudumishie neema ya sia na uzima. Macho yako wazi hivi lakini haoni. Ama yamliku samu albasar, nani anayemiliki uonaji, anayemiliki na usikivu? Kumbe haya macho, haya masikio, lakini yule anayemiliki kule kuona na kule kusikia huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha taqdiru shamil Alladhi yastaslam lahu wala yanfaku an ta'atihi shay fi hadha alkawn. Hii ndiyo takdiri ambayo imekusanya pamoja takdiri na mpangilio wake Mwenyezi Mungu ambao yastaslam lahu wala yanfaku an ta'atihi shay fi hadha alkawn. Huyu mwanadamu atake asitake hunyenyekea katika takdiri kama hii, wala yanfaku an ta'atihi shay'un fi hadha alkawn, wala hakitotoka kwenye taa yake kitu chochote fi hadha alkawn, katika ulimwengu kama huu. Min akbar kawkabin fi samaa ila asghar dharra fi min arraml, kutoka kwenye sayari na majota makubwa mbinguni mpaka kwenye punje na konde ndogo katika changarawe, fil ardhi, katika ardhi, hakuna ambacho cha kwepa unyenyekevu na udhalilifu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Naam, huwa min takdiri ilahi maliku jalili muqtadir, ni takdiri na mpangilio wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfalme alomtukufu mwenye kukadiria. Faidha kana kullu shay'in fi samawati wa ma bainahuma munqadan lihadha taqdiri fa inna al'alama kullu muti'un lidhalika almalik almuqtadir alladhi wada'ahu. Anasema faidha kana kullu shay'in fi samawati wa ma bainahuma, fi samawati wal ardi wa bainahuma, basi pale kinapokuwa kila kitu katika mbingu katika ardhi, wa ma bainahuma, na kilivyo kati ya hivyo, kinapokuwa ni munqadan lihadha taqdiri, ni chenye kufuata na kunyenyekea mpangilio wake Mwenyezi Mungu na takdiri yake, fa inna alalama kulla muti'un lidhalika almalik almuqtadiri, basi ulimwengu wote ni wewe kumtii mfalme kama huyu mwenye kupangilia, alladhi wada'ahu, ambaye amekiweka. Naam, wa yatabayan min hadhihi alwijha. Kwa hivyo hapa yatubainikia ndugu zangu katika imani, kwa njia kama hii na mwelekeo kama huu, ana alislama, ya kwamba Uislamu dini lkaun ajma, ni dini ya walimwengu wote, ni dini ya ulimwengu wote. Jambo liko dhahiri kabisa. Lianna alislama, kwa sababu Uislamu maanahu alinqiyadu walimtithalu liamri alamir, kwa sababu Uislamu maana yake ni ile alinqiyadu, kule kutii, kule kufuata, walimtithalu, na kule kutekeleza, liamri alamir, kuitekeleza ile amri ya mwenye kuamrisha, wanahyihi, na vile vile kutekeleza lile katazo lake, bila itiradhi, basi na upinzani wowote, kama ambavyo tumeangalia katika zile halaka zingine, kama arafta anifan. Fashamsu walqamaru walardu mustaslima, mbingu, jua, ardhi zinanyenyekea. Walhawa walma walnur waldhalam walharara mustaslima, hewa, nuru, giza, joto, hivi vyote vinamnyenyekea Mwenyezi Mungu. Washajaru walhajaru walan'amu mustaslima, mawe, miti, wanyama, vyote vinanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. Bal inna al-insana alladhi la ya'rifu rabbahu, bali hata yule mtu tusikize vizuri hapa bali hata yule mtu ambaye La ya'rifu rabbahu, hamjui mola wake. Wayajhadu wujudahu, na pia anakana uwepo wa Mwenyezi Mungu. Wayunkiru ayatihi, na pia anazipinga ishara za Allah subhanahu wa ta'ala. Afwan. Naam. Na anafanya nini? Wayunkiru ayatihi, na pia anazipinga ishara za Mwenyezi Mungu. Au ya'budu ghairahu, au yule mwenye kuabudu hasa kisichokuwa yeye Mwenyezi Mungu. Wayushriku bihi siwahu, anamshirikisha Mwenyezi Mungu hasa na kitu chengine kisichokuwa yeye. Wa mustaslimun min haythu fitratihi, yeye pia ananyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala min haythu fitratihi, kwa mujibu au kulingana na fitra yake, umbile lake, allati futira alaihi, ambalo ameumbiwa nalo. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu kwa fitra ambayo siku zote yarudi kumnyenyekea Allah tabaraka wa taala. Idha adrakta hadha, ukiwa hili umelipata vizuri, ndugu yangu, mwanafunzi mwenzangu, mwalimu mwenzangu, njoo hapa tuangalie ni jambo la huyu mwanadamu. Tuangalie hali mbili za mwanadamu ambazo ni zenye mvutano kwa huyu mwanadamu. Ya kwanza ni hali gani ambayo iko katika mvutano kwa huyu mwanadamu? Ni alfitra. Kwanza ni lile umbile lake, ili tuweze kubainisha haya ambayo tumetaja hapa juu. Fitra, umbile lake ambalo fatara Allahu alaiha al-insan, Mwenyezi Mungu amemuumbia huyu mwanadamu, min al-istislami lillahi wa mahabbati at-ta'abbud lahu, umbile ambalo ndani yake kuna ile kusalimu amri, kunyenyekea Mwenyezi Mungu na kule kupenda taabudi lahu, kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hivi vimetiwa katika mwili wa mwanadamu yeye mwenyewe mpaka atakavyovikana. Watakarubi ilayhi, katika fitra ya mwanadamu kumewekwa atakarubi ilayhi, kule kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa mahabbati ma yuhibbuhu Allahu min alhaqi walkhairi wasidqi. Vile vile katika fitra ya mwanadamu kuna jambo la ile mahabbati llah, kupenda ma yuhibbu Allah, kile anachokipenda Mwenyezi Mungu, anachokipenda Mwenyezi Mungu min mahabbati min alhaqi, katika haki, wal khairi na khairi, wasidqi na ukweli. Hivi Mwenyezi Mungu huvitia katika asili ya umbile ya huyu mwanadamu, utake usitake. Ndio nikupigie mfano, utamwona mtu labda mtu mushrik, aabudu kisichokuwa Allah, jitu shirikina, jitu balaa, jitu matatizo, lakini akawa ana mambo mengine katika murua, akawa amemshinda hata mtu mwingine mwenye kuswali, mtu muwahid. Haujaliona hilo? Ni jambo ambalo lipo. Ni mtu yuwapenda kuzungumza ukweli mathalan, ni mtu yuwapenda kusaidia mathalan. Ni mambo ambayo ni ukweli tunazungumza, ama tusemaje? Mtu haswali tena mushrik, lakini mtu aweza kusaidia yatima, ni mtu aweza kuzungumza ukweli, ni mtu ambaye aweza kukataza uharibifu, na halimjui Mungu. Ni nini? Ni kwa sababu hivi ni vitu vimetiwa katika ile fitra ya mwanadamu, fitrat Allah, katika lile umbile la mwanadamu. Ndio huu uchanganuzi ambao twajaribu hapa kuutoa ili Tuweze kuwa peupe katika uhakika wa Uislamu. Tuko pamoja ahibati fillahi nadhani, eh? Kwa hivyo hiyo ni fitra ya mwanadamu katika kupenda haki, apenda Mwenyezi Mungu katika haki, kupenda khairi, kupenda mambo mazuri. Yani ule mwili wenyewe unamlazimu huyu mwanadamu akawa anavyo vitu ambavyo Mungu yuwavipenda, hata kama yeye mwenyewe si Muislamu au yeye mwenyewe yuwamkana Mwenyezi Mungu au yuwamshirikisha Mwenyezi Mungu, lakini kuna vitu ambavyo vimemlazimu katika fitra, lazima utavitoa, eh? Twende tukipigia mfano zaidi na zaidi katika mazungumzo yetu kama haya. Tena basi katika fitra, wa bughdhi ma yubghidhuhu Allah min albatili washarri waljauri wadhulmi, au akawa huyu mtu anayo sifa ya kuchukia anachokichukia Mwenyezi Mungu, min albatili wa sharri, katika batili na shari, uovu na dhulma. Ama hatujaliona ile, waweza ona mtu mushrik, jitu shirikina, abudu kaya mizuka mapango, jitu abudu kaburi, na Mwenyezi Mungu atuongoze aongoze na wao, eh? Lakini anachukia mambo fulani, baadhi ya mambo ambayo Mungu yayachukia. Kama mtu achukia zina mathalan, wa huwa mushrik, ukamwona wachukia ulevi na walevi, wa huwa mushrik yaabudu ghaira Allah. Ni mambo ambayo bila shaka tunayafahamu. Hiyo ni fitra, amevutwa katika umbile ambalo mwanadamu, ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameitia ile salahia ambayo ameitia katika umbile, fitratullah allati fatara an-nas alaiha la tabdila li khalqillah, msibadilishe umbile la Allah. Sasa huo ndio mwili wa mwanadamu kwamba wewe tayari umekubali na unapokea ule Uislamu mpaka pale yule mwanadamu mwenyewe anapokuwa ni mwenye kuvua na kuvua kila la murua, akageuka sasa akawa kiumbe kisichomjua Mwenyezi Mungu na kikawa ni cha shari zaidi hata kumshinda mnyama. Naam. Wama yattabi'u dhalika min dawai alfitrati min mahabbati almali wal ahli wal waladi, na mengine ambayo yanafuatilia katika fitra yale yanayohusiana na umbile la mwanadamu, min mahabbati mali, katika kupenda mali, kupenda watu wake, kupenda watoto, kupenda wake zake, waraghabati fil akli wa shurbi, yote ni fitra. Wanikahi, na kustarehe, yote ni fitra. Wama yatatallabu dhalika min qiyami adha'i aljismi biwadhafia lazima laha, na kila ile ambalo linahitajika katika kuhudumia viungo na mwili juu ya ile nyadhifa ambazo ni za lazima, hiyo ni fitra. Kwa hiyo hapa ametupigia ule mfano wa kwamba hata ukamuona mtu hamjui hata Mwenyezi Mungu namshirikisha Mwenyezi Mungu, ana sehemu ya fitra ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka katika mwili wake. Hapa ni pale tuliposema kwamba kuna mambo mawili ambayo hayamuepuki huyu mwanadamu, ambayo yanamhusu huyu mwanadamu, ni ima kwa fitra au la pili ni ima kwa nini? Mashiatul insan wa ikhtiyaruhu. Kwa hiyo tumesema kwamba mambo mawili haya ambayo ni lazima mwanadamu, la kwanza ni alfitra allati fatara Allahu alayha al-insan, ni lile umbile ambalo Mwenyezi Mungu amemuumbia huyu mwanadamu kwamba ndani yake kuna asili inayomvuta katika kumfuata Mwenyezi Mungu, ataki astaki. Alafu la pili, mwanadamu anakabiliwa na mashiatul insan wa ikhtiyaruhu, matakwa yake sasa mwanadamu na uchaguzi wake, kwamba huyu mwanadamu Sehemu ya pili amepewa mashiatu, matakwa yake na kuchagua kwake, kuchagua kwake jema au kuchagua kwake ambalo ni la shari, inaitwa mashiatu lisan, wa ikhtiyaruhu, matakwa ya mwanadamu na vile vile kuchagua kwake. Allah subhanahu wa ta'ala, qad arsala Allah ilayhi rusula wa anzala al-kutub. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuma kwa huyu mwanadamu mitume alayhi salam, wa anzala al-kutuba liyumayyiza baina al-haqqi wal-batil wal-huda wad-dalal, na Mwenyezi Mungu akateremsha vitabu ili huyu mwanadamu aweze kubainisha, aweze kutofautisha baina ya haki na batili, walhuda wadalala, pia aweze huyu mwanadamu kubainisha baina ya uongofu na upotofu, abainishe baina alkhairi wa shari, baina ya khairi na shari, aweze kubainisha huyu mwanadamu kwa kutumia mitume na vitabu. Wa amadahu bilaqli walfahmi, kisha Mwenyezi Mungu akamuongezea, yani akamtilia nguvu kwa kumpa akili, akampa na fahamu, liyakuna la basiratin fi ikhtiyari, ili awe katika uangalifu, katika uoni, fi ikhtiyari, katika kule kuchagua kwake, na chagua hili na wacha hili, au na wacha hili na chagua hili, aweze kuwa katika uoni na uangalifu wakati anapochagua lake, lipi ambalo mimi nafaa kuchukua na lipi nafaa mimi kuliacha. Lakini baada ya nini? Baada ya kuwa amemtumia mitume, amemteremshia yule mwanadamu vitabu aweze kubainisha haki na batili, upotofu na uongofu, na akampa na akili. Fa in shaa salaka tarika alkhair, anapotaka huyu mwanadamu huweza yeye kufata njia ya kheri, faqadahu ila alhaqi walhuda, ile njia ya kheri ikamuongoza ikampeleka katika haki na uongofu, ile njia ya kheri. Wa inshaa salaka subula shar, na anapotaka huyu mwanadamu hufata njia zile za shari, faqadathu ila shari walbawar, hizo njia za shari zikampeleka katika shari na maangamivu. Kwa hivyo hapa ndugu yangu katika imani, tunaona kwamba mwanadamu amepewa ile mashia kuchagua, kuchagua kile unachokichagua umekichagua wewe mwenyewe. Maanake kuna wale husema kwamba sasa mimi nitastahiki vipi kuadhibiwa? Mungu yafaa vipi atuadhibu hali ya kuwa yeye ashakadiria kila kitu? Wapeponi washakadiriwa, na wale ambao watakufa bila imani sahihi washakadiriwa. Ina haja gani mimi swali? Ina haja gani? Sasa swali ni kumuuliza mtu kama huyu, sasa wewe umekadiriwa upande gani? Tuelezee kwanza ule upande uliokadiriwa wewe, alafu ndio tukubaliane na hoja yako ya kwamba uache kuswali, uache kufanya mema kwa sababu waacha kadari ile ilokadiriwa. Jawabu ni kwamba huna jawabu, hujui, umepewa na ikhtiyari. Mbona hukuchagua jema? Sasa wewe kadari yako ni kuchagua maovu tu, kwamba nikadiriwa mimi uzini, wacha uzini. Nikadiriwa nile mgokaa, wacha nile mgokaa. Yaani kadari yako yani ulikadiriwa, hauna kadari ya kuchagua jema, na kwamba wacha nioe, wacha nsile mgokaa, wala nsile marungi. Shetani ana njia kama hizo ambazo huwachezea watu akili zao na akawagharibu, na mtu akabaki katika kisima kirefu ambacho haitomwokoa yeye kamba wala ngazi ya kufika katika kisima kama hicho. Kwa hivyo mwanadamu Chagulia yeye mwenyewe. Kwa hivyo tumeona kwa wanadamu yuko katika fitra, anashikwa na fitra, na pia katika sehemu la pili amepewa na mashia, yale matakwa na ikhtiyar na kule kuchagua yeye mwenyewe. Naam. Fa idha nadharta ila al-insan bi'tibari al-amri al-awwal, utakapomwangalia sasa mwanadamu, tuwe pamoja hapa, kwa kuzingatia lile jambo la kwanza ambayo ni fitra ya Allah subhanahu wa ta'ala, umbile aliyomuumba mwanadamu, asili ya umbile la mwanadamu. Ukiangalia mwanadamu kwa kuzingatia fitra yake, wajadtahu majbulan ala al-istislam, utampata kwamba ametezwa nguvu, ametezwa nguvu, yani amelazimishwa, ameshikwa kwa nguvu ala al-istislam, katika kule kunyenyekea Mola wake, katika kule kusalimu amri. Mafturan ala iltizamihi, na kwamba ameumbwa hivyo mwanadamu juu ya kujilazimu na kule kusalimu kwa amri kwa Mola wake, wala mahida lahu anhu, na kwamba yeye hawezi katu kulikwepa hilo. Yani katika sehemu ya kwanza tunaona kwamba yuko majbulan, ameumbwa hivyo mwanadamu, la mahida lahu anhu, sha'nuhu sha'nu ghayruhu min almakhluqat. Hapa tunamuona shani yake, yani hali yake kama hali ya vitu vingine katika makhlukati, katika viumbe kama tulivyotaja kuhusu mwezi, jua na nini vingine vile, vimewekwa katika taratibu ambavyo haviwezi kutoka. Ndivyo mwanadamu katika kwa itibari ya ile hali ya kwanza ya fitra yake. Na tumepigia mfano tukasema awe mwema awe muovu, utaona ndani ya umbile la wanadamu kuna fitra yake Allah tabaraka wa taala, na mifano tukapiga. Akiwa mwema ni mtu utakuwa ni mtu wa tauhidi, la ushiriki bi rabbi shay'an, ni mtu wa swali, ni mtu wafanya mambo mema. Akiwa muovu utamuona bado kuna vitu ambavyo vinaonesha na vinaisharia kwamba mwanadamu anatakaniwa awe hivi. Walau kana mushrikan yaabudu ghaira Allah, hata kama alikuwa ni mushriki anaabudu kisichokuwa Mwenyezi Mungu, lakini utaona kuna baadhi ya vitu vyamrudisha katika kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala, viungo vyake anapokuwa na maradhi na katika kupenda kwake haki katika baadhi ya vitu vya katika baadhi ya haki na kuchukia kwake katika baadhi ya batili ni fitra. Wa idha nadharta ilayhi biitibari al-amri thani, kisha tutakapomwangalia tena huyu mwanadamu kwa kuzingatia hii hali ya pili ambayo ni mashiatul insani wa ikhtiyaru, matakwa ya huyu mwanadamu na kuchagua kwake. Sasa tukimwangalia katika hali kama hii, wajadtahu mukhtaran yakhtaru ma yashau, utampata kwamba yeye ana khiyari, mukhtaran, amepewa khiyari, yakhtaru ma yasha, anachagua kile anachotaka. Fa imma an yakuna musliman wa imma yakuna kafiran. Subhanallah, hadana Allah. Anachagua anachotaka, ima anachagua kuwa muislamu wa imma yakunu kafira, na ima anachagua kuwa kafiri. Ndio Mwenyezi Mungu asema katika surati Dahri, imma shakiran wa imma kafura. Ima anakuwa huyu mwanadamu inna hadainahu sabila imma shakira wa kafura. Tumemwonyesha mwanadamu njia mbili, ima awe mwenye kushukuru au awe mwenye kukufuru. Kwa hivyo kuna na ikhtiyari, amechagua mwenyewe mwanadamu, wacha afuate njia ile ya kukufuru ama njia hii ya kushukuru. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao ni wenye kushukuru, wala atujalie katika wale ambao ni wenye kukufuru. Walidha tajidu nnasa ala nawaini, hapa tunajifunza na tunajifunza kwamba watu wako sampuli mbili. Wa kwanza, insanun yaarifu khaliqa, wa kwanza ni mtu anamjua Mola wake, anamjua muumba wake.
Wayuminu bihi rabban wa malikan wa ilahan ya'buduhu wahda, anamjua muumba wake na anamwamini kama mola wake na mfalme wake na mwabudiwa wake, yaabudu wahda, na tena akawa anamwabudu yeye peke yake. Wayattabiu shari'atahu fi hayatihi al-ikhtiyariya, alafu mja huyu anafata sharia ya mola wake fi hayatihi al-ikhtiyariya, katika yale maisha yake ambayo amepewa ikhtiyari kuchagua. Amepewa ikhtiyari kuchagua, lakini akachagua kufuata sharia ya mola wake katika maisha yake. Kama huwa mafturun ala al-istislami li rabbih la mahida lahu anhu tabi'an litaqdirihi, kama vile vile ambavyo yeye ameumbwa mafturun ala al-istislami li rabbih, kama vile vile ambavyo ameumbwa kuwa mwenye kusalimu amri, mwenye kunyenyekea kwa Mola wake, la mahida lahu anhu, akawa si mwenye kuweza kuliepuka, tabi'an litakdirihi, kwamba amefata ile takdiri aliyokadiriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapo kuna takdiri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuna ikhtiyari yake huyu mwanadamu. Kwa hivyo ikhtiyari yako, takdiri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, waangalia Muislamu, waangalia mwanadamu, ukipi kile unachokichagua. Wa hadha huwa almuslimu alkamil, na huyu ndiye Muislamu kamili, alladhi qad istakmala islamuhu, ambaye kwamba Uislamu wake uko kamili. Waqad asba ilmuhu sahihan, na huyu imekuwa ilmu yake ndiyo ilmu ambayo iko sahihi, ilmu yake iko sahihi. Liannahu arafa Allahu khaliqah, amemjua Mwenyezi Mungu ambaye ni Mola wake, wa bari'ahu, na ambaye amemuumba mara ya kwanza, alladhi arsala ilayhi rusul, ambaye amemtumia yeye mitume, yani amemjua Mola wake vizuri tu. Wa aulahu quwwata alilm wa taallum, na kwamba ni Mola wake ambaye amempa nguvu ya kujifunza, ya kuwa na ilmu na kujifunza. Wa asba aqluhu sahihan, alafu huyu ndiye mja ambaye akili yake imekuwa sahihi, wa ra'yuhu sadidan, na uoni wake ni uoni ambao ni wasawasawa. Maanake mwanadamu hawezi kuwa na akili sahihi wala na uoni ambao ni wa kisawasawa pindi yeye yupo katika imani ya kishirikina, huwa akili yake iko sahihi. Kama weza amini wewe vifudu, ibada za vifudu, kwamba kuna watu fulani wana ibada zao za vitu vingine huitwa vifudu. Kuna watu imani za misitu, kwenda kuomba mvua kwenye zile zinaitwa kaya. Kuna watu imani za makaburi, kwenda kuomba kwa makaburi, ukisema hivi na shekhi fulani, huu ni ushirikina. Akili hamna hapa, si nzima. Yeye mwenyewe aliye kaburini angoja sisi tumuombee dua, tumtakie rahma na maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam atuhimiza kumswalia, kumtakia rehma na amani, na kila tunapomswalia yamfikia swala yetu, yani dua yetu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin, yamfikia kaburini kwake. Leo kaburi langu mimi na wewe liwe litamnufaisha mmoja kuja kuomba kazi, kuja kuomba mchumba, kuja kuomba ndoa na vituko kama hivyo. Kwa hivyo ndio anachomaanisha huyu mwanachuoni, Mwenyezi Mungu amrehemu, mja kama huyu ndiye Muislamu ambaye Uislamu wake uko kamili, kwa kuwa amemjua Mola wake, amempa ilmu na amempa wasba aqluhu sahiha, na akili yake pia huyu ndio imekuwa iko sawa. Warayu sadida, na rai yake iko vizuri. Liannahu a'mala fikrahu Kwa sababu yeye ameitumisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ameitumisha ile fikra yake. Thumma qadha an la ya'buda illa Allah subhanahu, kisha akahukumu akapitisha, baada ya kufanyaje? Baada an amala fikrahu wa aqlahu, baada ya kuitumisha fikra yake. Thumma kadha an la ya'buda illa Allah, kisha akapitisha akafanya qarar, maamuzi, alla ya'buda illa Allah, ya kwamba hatamuabudu yeyote isipokuwa Mwenyezi Mungu, alladhi akramahu, ambaye amemkirimu yeye, ambaye amemkirimu yeye bimauhibati lfahmi, kwa kipeo cha fahamu, warai, na uoni, fi umur, katika mambo, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemkirimu yeye kwa kumpa kipeo cha fahamu na uoni na rai fi umur, katika mambo. Wa asba lisanuhu sahihan natiqan bilhaqi, mpaka ukawa ulimi wake ni ulimi sahihi katika kutamka yale ambayo ni ya haki. Kwa sababu yeye la yuqiru alana illa birabbi wahid, isipokuwa kwa sababu yeye hamkiri yoyote sasa hivi isipokuwa Mola mmoja peke yake, wa huwa Allahu Taala, ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, alladhi an'ama alayhi, ya kwamba huyo ndiye Mwenyezi Mungu alomneemesha yeye biquwati nutqi, kwa nguvu ya kutamka, wal kalam, na ya maneno vile vile. Fakana hayatuhu, basi ndio ikawa mja kama huyu ikawa mtu kama huyu yale maisha yake sasa, ma baqiya fiha illa sidqu, hakuna kilichobaki isipokuwa ni ukweli mtupu ndio unajiri katika maisha yake kwa jumla. Kwa sababu gani? Liannahu munqadu li shar'i llahi, kwa sababu yeye ni mwenye kufuata, afuata sharia ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini imekuwa maisha yake ni ukweli mtupu? Kwa sababu yeye munqadu li shar'i llahi fima lahu alkhiyaratu fihi, kwa sababu yeye mwenye kufuata sasa sheria ya Mwenyezi Mungu katika mambo au katika jambo ambalo ana khiari kulifuata na kuliacha. Ukitaka swali, ukitaka uswali, ni khiari, chagua unachotaka. Lakini yeye akachagua kufuata sharia ya Mwenyezi Mungu. Akachagua lile ambalo la sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fima lahu alkhiyaratu fihi, katika mambo ambayo yeye ana khiari, min amri, katika mambo yake. Kwa hivyo yeye akawa ameungika baina yake na baina ya makhlukati zingine, ameungika baina yake na baina ya makhlukati zingine katika kule kumdhalilikia na kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala daima daima, kwamba yeye hanyenyekei kitu chengine chochote kisichokuwa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Hebu tuende katika hatua nyingine katika jambo hili la at-ta'rif bil Islam, kwamba tuangalie hakikatul kufri. Hakikatul kufri, nini ukafiri? Haya, wabizaihi insanun akhar. Kwa upande mwingine sasa, na huyu Muislamu wa kweli, kuna mtu mwingine wulida mustasliman wa asha mustasliman tula hayatihi min ghairi an yushira biistislamihi au an yuftina lahu wa lam ya'rif rabbahu wa lam yu'min bi shar'ihi. Kuna yule ambaye sasa amezaliwa mustasliman, mnyenyekevu, Kama ambavyo tumesema ndilo umbile la mwanadamu. Waasha mustaslima, na ameishi na umbile lake hivyo hivyo, tula hayatihi, maishani mwake mote, min ghairi an yashura biistislami, pasi na kuhisi unyenyekevu wake kwa Allah. Hakuhisi chochote yeye kwamba katika vitu hivyo, hakuhisi, hana hisia zozote, hakuhisi. Walam yaarif rabba, wala hakumjua mola wake. Walam yu'min bishar'ihi, wala hakuamini sharia ya mola wake. Walam yattabi rusulahu, wala hakuwafata mitume wake alayhi salam. Walam yastakdimu ma manahu Allahu min alilmi walaqli, wala katu hakutumia kile alichopewa na Mwenyezi Mungu katika ilmu wala aqili, liyarifa min khalqihi, liyarifa man khalaqahu, ili ajue aliyemuumba. Amepewa akili, ana elimu, lakini hakutumia ujuzi wake ule kujua aliyemuumba. Na kuna watu wako hivyo, ni mtu ambia huyu ni daktari, huyu ni ana PhD ya nini, huyu ana, lakini hajui uhakika wa Allah aliyemuumba. Halina shaka ile jambo ambalo lipo. Utaona mtu umepewa elimu, ni daktari, mahiri, ni pilot, ni nani, lakini hajui Mungu. Mshirikina mkubwa, aabudu kisichokuwa Allah. Ndiye huyo ambaye anatajwa hapa. Ilmu yake ile haikufa, hakuweza yeye kuchuja akaona kwamba akamjua Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, akawa aabudu labda ng'ombe hivi, aabudu labda jichui ama jinyoka ama jindovu ama, lakini yeye ni daktari mkubwa, surgeon mkubwa sana, lakini hamjui Mungu. Mungu wake ng'ombe akifa kilio. Hamjui man khalaqahu, ambaye amemuumba, wa shaqqa sam'ahu wa basarahu, na ambaye amempasua macho yake na amemfunua macho yake na masikio yake. Bali fa ankara wujudahu, saa mwingine akawa akafikia hata kule kukana uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani elimu yake ikawa haikufaa. Wastakbara an ibadatihi, na pia akatakabari, akafanya kibri juu ya ibada ya Mwenyezi Mungu, hana haja. Wa aba an yanqada li shar'i llahi fima utiya fihi min at-tasarrufi wal ikhtiyari min umuri hayatihi, na akakataa kunyenyekea na kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yale ambayo amepewa haki ya kutasarrafu ndani yake na ikhtiyari na kuchagua, min umuri hayatihi, katika mambo ya maisha yake. Au ashraka bihi ghairahu, au akafikia sasa kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kisichokuwa yeye. Wa aba an yumina biayatihi adala ala wujdanihi, bali pia akakataa hasa kuamini dalili na ishara za Mwenyezi Mungu zinazoonesha juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha huwa al-kafir, huyu ndiye anaitwa kafir. Sasa mtu huyu ndiye anaitwa ni kafir. Dhalika, hilo ni kwamba bi anna maana al-kufru huwa satru wa taqiya. Maana yake neno kufru, nini maana ya kufru? Mtu akiambiwa ni kafir, kufru nini? Kufru maana yake ni asatru, kusitiri, hivi mimi nimeisitiri hii simu, wa taqtiya, na kufinika, nimeifunika hii simu. Maana ya kufru ni ile asatru wa taqtiya, wal muwaratu, na kuficha. Itasema mfano kafara dar'ahu bithawbihi idha ghataha bihi wa labisahu fawqahu. Mfano katika lugha tukasema kafara zar'ahu dar'ahu bithawbihi, dar'a yake ile nguo ya vita ile ameificha kwa nguo yake ya juu, yani idha ghataha ni pale ambapo atakapokuwa ameifunika ile dari yake, walabisa fawqaha, yani walabisa fawqaha na walabisa fawqaha, alafu akavaa nguo nyingine juu ya ile dara. Kwa hivyo kifupi ni kwamba alkufru ni kule kuficha na kufinika kitu.
Naam. Naam. Fayuqalu limithli hadha arrajul kafir. Sasa mtu kama huyo ndiye ataitwa ni kafir. Kwa nini? Liannahu satara fitratahu, kwa sababu ameisitiri umbile lake aliloliwa nalo, amekwenda kulifunika. Liannahu satara fitratahu, kwa sababu amefunika, amesitiri lile umbile lake. Waghataa bighitai min aljahli wasafa, na akaifunika kwa kifuniko kwa sitara ya ujinga, ya lile umbile asili aliloumbiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, amekwenda akalifunika, ambalo ni ile tauhid na ile salahia ya mwanadamu asili ambayo amewekewa na Allah subhanahu wa ta'ala, akaenda kuifunika kwa ule ukafiri. Sasa mtu kama huyu ndio huitwa kafir. Hiyo ndio hakikatu al-kufri. Ahibati fillah, na Mwenyezi Mungu akitupa uzima na taufiki, inshallah tutakutana tena katika halaka nyingine tuweze kuendelea kuitaja at-tariqu ila saada. Assalamu alaykum wa barakatuh.
قم وابتهل ويمم إلى الله قم وابتهل. إذا رمت حقا بلوغ العنان فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.